Naitwa Evelyn Sospita, ni mratibu kanda ya kaskazini chini ya dawati la CCT inayohudumia watoto, wanawake na watu wenye mahitaji maalum. Leo tuko hapa kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa. Alituita kwa ajili ya shauri ambalo limechukua muda mrefu baada ya kuwa amepata unyanyasaji wa kubakwa na kulawitiwa, lakini pia alikatwa mkono wake wa kulia. Kwa hiyo tumepata ushirikiano mzuri baada ya kuwa tumeitwa mahali hapa. Mkuu wa mkoa ametoa amri kesi hii isikilizwe upya na ili mama huyu Jessica aweze kupata haki zake za msingi kama mhanga wa tukio hilo la ukatili. Kama ambavyo Mheshimiwa mkuu wa mkoa alivyosema leo, tuweze kushirikiana na vyombo vya serikali ili tuweze kutatua kwa pamoja ukatili unaoendelea na unaozidi kila kukicha katika jamii yetu. Tukiweka ushirikiano wa pamoja, matukio haya yatapungua au kuisha kabisa, kwa sababu imeonekana kuna gap kubwa kati ya askari madawati na sisi tunaohudumia jamii, kwa sababu imeonekana sisi tuna taarifa tofauti na wao wana taarifa tofauti. Kwa mfano, kwa kesi ya Jessica inaonyesha kwamba tayari kesi yake imeshapelekwa mahakamani, lakini mhanga ambaye ni Jessica hana taarifa yoyote ya kwamba kesi yake imeshafikishwa mahakamani. Kwa hiyo hapo inaonekana kuna gap kubwa sana kati yake pamoja na upande wa pili.
Naitwa Farida. Leo tuko hapa kwa mkuu wa mkoa. Tulikuja na kesi zetu mbili. Nashukuru Mwenyezi Mungu zote amezisikiliza. Na kesi moja ambayo ilihukumiwa siku ya jana, Mheshimiwa mkuu wa mkoa ameomba kesi hiyo irudishwe tena mahakamani ianze upya. Kwa hiyo kwa hatua hiyo tunaona sasa kesi zitasikilizwa na hukumu zitatoka kulingana na uhalisia wa kesi. Sisi tulikuwa na kesi mbili. Tulikuwa na kesi ya mhanga ambaye alikuwa akipigwa na mume wake, alipigwa akaumia sana, na kila siku ilikuwa ni vipigo, vipigo vilikuwa vya mara kwa mara, na mwanaume aliondoka akamwacha na watoto. Tukamsaidia huyu mwanamama, watoto wamerudi katika shule za kutoka private kwenda government, wanasoma huko. Lakini sasa juzi kati huyu mwanaume karudi tena na akaanza tena vituko vyake vya kumpiga, ndo akapelekwa mahakamani. Baada ya mahakama nayo ikatusikiliza, na mimi mmoja wapo nilikiwa kama shahidi, lakini tukashangaa kwa nini yule mwanaume ameonekana kwamba hana hatia na vielelezo vyote vilipeleka vya vipigo na kadhalika. Na kesi nyingine ni ya mhanga wetu ambaye ametoka Lukokola, ambaye tulishaweza kwenda kumtembelea. Mhanga huyu yeye alilawitiwa, akabakwa na akakatwa mkono na hana kiungo kabisa iko cha mkono. Lakini cha kushangaza kesi ilikuwa haijaenda mahakamani wala hajaitwa. Lakini leo tumefika hapa tukaambiwa kesi ilienda mahakamani. Lakini cha kushangaza hata mkuu wa mkoa kilichomshangaza ya kwamba kesi inaendaje mahakamani bila mtuhumiwa kwenda na kuwatambua wale watu ndo waliomfanyia ukatili ule. Kwa hiyo imeambiwa atafuatilia na watatuita, yeye mwenyewe amesema atatuita ofisini kwake, na akituita ofisini kwake tutaongea mengi. Mimi wito wangu kwa jamii, ninaomba sasa hivi tuna mkuu wa mkoa mzuri, rais wetu ni mzuri. Inavyotokea vitu kama hivi tunaomba wavilete, wasiogope, wasipewe vitisho, kwa sababu kuna changamoto sasa hivi kubwa. Mtu anaambia kwamba hii kesi yako sio lolote chochote, na watu wengi ambao wanafanyiwa uhanga huu hawajui sheria. Kwa hiyo unakuta wanadanganywa, wanaishia huko huko chini, hawapati haki zao za msingi. Lakini kuna watu ambao wanatetea, ambao wanajua kusimama na hizi kesi. Kwa hiyo tunawaomba jamii ikiwezekana wazilete kesi zao, sisi tutazipeleka mbele. Na sasa hivi mkuu wa mkoa kidogo anatusikiliza, kwa hiyo tutamfikishia kile kitu kwa sasa hivi.
Nawashukuruni sana CCT, mlinisaidia sana. Nimefika leo kwa mkuu wa mkoa, amenisikiliza. Nawashukuruni sana na watanisaidia kwenda mahakamani. Kesi yangu ilikuwa ni kesi ya kukatwa mkono na bega na kubakwa na watu watatu. Tukio langu, hawa watu wamekuja kunidanganya hapo nyumbani, wakaniambia kuna viazi wanauza, wakaniambia utupe kwanza 5,000, nikawapa 5,000 muda wa saa 11 tukaongozana nao. Kabla hatujafika, mwingine akaanza kunifunika nguo kwa huku nyuma, wakaanza kunibaka wawili. Huyu mmoja ambaye hajafanikiwa akaanza kunikata na panga mkono na bega. Nikaanza kupiga kelele, watu wakaja wakanisaidia.
Wakanipeleka nyumba moja jirani hapo, wakaja kuniokota hapo muda wa saa 12, wakanipeleka zahanati ya Orkokola, wakaja kunishona vizuri hapo Seliani. Sasa baada ya kufika hapo, wamenihudumia muda wa wiki moja, wakaja kunitoa kabla mimi sijapona, wakaanza kwenda kuniweka nyumbani. Juzi nikaanza kupata huyu dada akaniambia twende kwa Makonda. Sasa ndio tukaja hatujafanikiwa. Leo ni mara ya pili ndio tunazunguka tu. Ni leo ndio nimekuja kufanikiwa kuonana na Makonda.
Nawashukuru CCT kwa sababu watoto wangu sasa hivi wanasoma na pia mimi nafanya biashara. Mimi nilikuwa na kesi mahakamani, lakini kesi yangu imefutwa kwamba mtuhumiwa hana hatia yoyote. Lakini leo nimekuja kwa Makonda, wamenisikiliza na wamenisaidia kwamba kesi yangu itaanza upya tena. Kesi yangu ni mume wangu amenitelekeza na watoto, na baada ya kunitelekeza na bado ananitishia kuniua. Kitu kingine, nataka haki ya watoto wangu. Nataka haki ya watoto wangu, nataka na hati ya nyumba yangu, kwa sababu amechukua hati ya nyumba yangu amempelekea huyo mwanamke wake mwingine ambaye anaishi naye.